Eh.
Hey.
Wah! Billy, ya leo itakuwa kubwa.
Eastlando's best.
Kubwa.
Eastlando's finest.
Aha.
Eastlando's royalty.
Ndo hiyo.
Hey. King Kaka.
Niambie mzee.
Hey, boss. Unajua kuna mahali nataka nikupeleke back into time. Uko umetembea street kwa kutana na jamaa fulani aitwa Njoro.
Manjoro.
Uko unaniambia ni aje?
Eh.
Conman sana.
Mimi ndio Sungush. Kingpin wa mtaa.
Conman.
Eh.
Ndo hiyo.
Watu kujua kama campus. Watalii.
Watalii uniita map.
Alafu unajua shimo zote lojo.
Na mali unaweza kaa.
Askari wa mitaa.
Askari na askari wa manispaa.
Yaani ndoto zake utazichukua
Ndo hiyo tuzigeuze.
Eh.
chapa.
Ndo huyo.
Billy, mi kitu moja mi hupenda na bro yangu King Kaka hapa ni mistari zake zinakuanga waacha kunichomea sasa.
Yeah. Eh. Si ndugu yako.
Anatumianga rula kuzichora.
Eh?
Ndo hiyo.
Ndio maana ana rule kwa hii game.
You know?
Sawa msanii. Nimekusikia.
Umenisikia?
Nimekusikia. That's a tricky one.
Like unasikia ngoma hivi
From MC Tricky.
Eh.
mpaka una feel mstari ina make sense.
Kwa hivyo unataka usainiwe, ndio maana wewe pia una rhyme rhyme, eh?
Ah, manze. Manze, si la kuingia kwa Empire.
Naona kumbe umemsoma. Umemsoma?
Alex, ni aje bro?
Niko fiti nashukuru bana.
Uko poa?
Kabisa bana.
Mhm. Yaani unaendelea poa saizi bro, nikikumbuka wakati za bandana kwenye kichwa.
Ni bini fulani hivi.
Bini fulani hivi, jamaa alikuwa amekonda temse Tricky amenona.
Kuna andika chifu fulani alikuwa anavaa hapa hivi.
Hapana.
Ah.
Kwani nimenona?
Eh?
Kasufuria keupe.
Ah, sasa umenona bro.
Siwezi naona. Ni shavu tu hizi.
Eh, mashavu yametoka.
Kidogo.
Ah, ah. Hiyo ni nyingi yani.
Eh?
Hiyo ni nyingi sana yani.
Hata Tricky amenona. Mara yangu ya kwanza kumuona ile show saa hii, buda,
Eh.
Kwa serious brother.
hata nimekuconfuse.
Watu wa radio unajua hawanioni nikiwadanganya ni
My friend, eh?
niko fit lakini.
Kabisa, nashukuru sana.
Uko poa? Otherwise, Eastlando Royalty.
Kubwa.
What is it all about?
It's my fifth album.
Mhm.
Inatoka next week on Friday.
Naam.
Inamaanisha unajua Eastlando ni state of mind. Haimaanishi tu ati Eastlando ni Eastlando.
Mhm.
Kuna msanii anaweza kuwa Nakuru lakini ana chakula leo, ana
Oh.
Aha.
namna kulipa rent. Hiyo ni Eastlando.
Naam.
Umeelewa?
Aha. Yaani yale maisha ya chini ambayo watu wanaishi.
Kuna ile maisha ya chini, eh. So album inaitwa Eastlando Royalty. So unaweza toka hiyo maisha ya chini ufike royalty.
Mhm.
So mimi naonyesha watu kwamba King Kaka ametoka hiyo Eastlando state of mind.
Mhm. Naam.
Now he's a king.
You know?
He's enjoying the royalty life. Na mimi ni king kwa kingdom yangu.
Una rule nani na nani hapo? Mhm. So ujali na making wengine katika kingdom zao.
Mi sijui ma kingdom zingine aise.
Eh. Hiyo moja Eastlando ndo naifahamu.
Ndio hiyo Eastlando.
Wow. Da.
Yeah.
Wacha nianzishe yangu ya Westland watanijua.
Mm? West. Utafika kweli?
Kwa msanii unahitaji tu kuwa opposite ya mwenye ana rule.
Ehe. Eh.
Iko sawa, ndo kuwa na hiyo cross trade.
You know?
Westlando loyalty man.
Ndio hiyo.
Hiyo kingdom yako sijui kama itafikiwa yani. Ai.
Tutajaribu, tutajaribu.
Ah. Mhm. Otherwise King Kaka, watu wanasema kwamba sasa hivi umeacha mziki.
Niambie.
You can say so much, una concentrate kwa biashara yani. Biashara mwanzo mwisho. You don't sing anymore.
Unajua nimekawia sana hii mwaka actually, eh?
Mm.
Sababu unajua saa zingine ni poa. Unachukua muda kidogo upange vitu.
Naam. Mhm.
Na hiyo ndio kitu nilikuwa nafanya hii mwaka sana.
Naam.
Na pia mabiashara. Mimi ni businessman, unajua.
Mhm. Yeah.
Lazima nijenge hela bana na familia. Watoto wangu lazima waende private school.
Mhm. You know?
Nataka wani challenge na mavocabulary.
Ni kweli.
You know?
Akiongea nao mimi niko na dictionary kwa nyumba. Hata nishainunua bana.
Eh, unaelewa kweli ukiongea sasa hivi?
Wana wakiongea niko na dictionary.
Ta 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 ta.
Encyclopedia.
Unatafuta hilo neno yani.
Na hiyo unajua kwa sababu let's be honest, industry yetu haiko structured hivyo.
Mm. Yeah.
Yenye inaweza tu sustain kwa muda mrefu. We've seen athletes kama Konje, watu wengi hata ukiona online saizi, athletes, musicians, footballers, hakuna hiyo sustainability after the fame, after the glory.
Mhm. Footballers. Yeah. Mhm.
So mi naeka tu measures mapema while bado niko pale juu.
Yeah.
Eh.
Unaelewa?
Ili mradi ikifikia time yani pia usianze kuomba msaada.
My friend, nisianze tena sijui nichangieni, sijui nimefungiwa nyumba.
Mhm.
Unajua.
Wasanii wengi hawafanyi hivyo. What do you think? Kwa nini hawafanyi hivyo? Ni kwamba industry hailipi vizuri ama ni strategy hawana?
Unajua musema hii biashara yetu ya entertainment, ni kama makanga.
Mm. Mhm.
Unajua makanga sasa zile gari mpya imekuja, yeye hatahitaji watu waingie kwa gari.
Naam.
Taidandia.
Watu wanaingia tu.
By the way.
Ikifika kwa stage imejaa.
Ehe.
Anaingia, so ujana anakuanga the hottest.
Hapo ni route gani?
Lakini ile route yote bora ni manyanga.
Eh.
Lakini ile siku hiyo gari itaisha, lazima ateseke kuitana, alafu kidogo kidogo gari kitoka kwa barabara, ule jamaa kama kwa amesave.
Naam.
Sababu hii pesa ya makanga unajua inaingia kila siku.
Daily.
It's the same thing na entertainment.
Yeah.
Yes, true.
Inaingia, inaingia, inaingia na unapata watu hawasave, watu wafanye nini.
Yeah.
So ile siku gari ya huyu makanga itaharibika na hakusave, sababu alikuwa nadhani inakuja kila siku.
Shida.
Mbaya sana.
Shida na setting pale.
Sikia amesema anahepa kufungiwa nyumba. Kitu mbaya sana sungura kufungiwa nyumba. Na huku nje wenye kuna mambwa.
My friend, kuna vile umenibamba, waiter lete na ulete bill hapa. Akanishow, kwani you think I don't jua you? You can take my friend who nyima you. Hizo ni rumors mawachia gazeti.
You know, I'm surprised kwa nini hakuweka woman eat hapo ndani.
You can take my friend who nyima you.
You know?
Unyima diu.
You think I don't jua you?
So nikuulize, hiyo nyima ndio ilifanya ikafungiwa hii?
Hapana. Sijui sasa mimi sikuambiwa, lakini
By then noma ilikuwa nini kaka?
sijui niliambiwa sijui wasichana wa sijui community guidelines, mimi sikuelewa bana.
Oh, wasichana walionyesha Groove Awards. Ah, mimi niliona, mimi kulingana mimi ko tu sawa.
Iko sawa?
Ilikuwa zinadundaing pia.
Wacha zidunde, kwani si ngoma inasema sifanye hivyo? Ilikuwa tu.
Watu walikuwa wanadundaing.
Unajua huwa una come up na idea zingine simple sana ambazo ziko tu na watu hawajazifanya, alafu zinakuwa kubwa sana.
Ndio hivyo. Kama hii nyimbo kubwa sana.
You know, huwa zinatoka wapi hizi idea? Unaziota, unazitizama.
Ama unazipitia ukweli.
Si ziko tu vile umesema, ziko tu. Si watu wanaenda dunda kila wakati.
Aha.
Yes, basi dundai.
Alafu watu wananyimwa kila wakati.
Aha.
Ndio hiyo. Watu wananyima kila wakati.
Hey, King Kaka. Haya bwana. Eastlando's Royalty ni album ambayo ina drop this Friday, hiyo next Friday.
Yes. Next Friday.
Eh? Ina wasanii wakubwa sana, wawili wa US, kuna Roman pale.
Wawili wa US, Rwanda, Jamaica, Rwanda, alafu Kenya.
You know? Wow. Yani, what do we expect from this album?
Kwanza hiyo Kenya tumemention, niko na Tracy Morgan kwa album, Talib Kweli kwa album, alafu niko na Jamaica Romain Virgo.
Hey.
Alafu Rwanda niko na Butera Knowles.
Wow.
Alafu Kenya Nameless, Hat the Band, Arrow Bwoy. Yani album imepangwa kina Magix Enga, Christophe.
So venye umelipa wasanii wa nje, hawa Kenya pia umewalipa kwa hiyo album?
Nani amesema nimelipana? Unajua ukiheshimu kazi yangu si lazima kuwa na transaction.
Naam.
Unaelewa sana kwa
Oh, by the way.
Alright.
mziki. Tracy alisikia akasema I love it. Let me do something.
The royal family yani.
Same thing na Talib Kweli, same thing na Romain. Alisikia akasema let me do something on it.
You know?
Umeelewa? Kwa sababu unajua ni kama mtu kama Jay-Z akikolabo na Diddy, yani unajua sidhani kama analipana. Kuna ile heshima ya kazi.
Wanalipana ya. You know?
Kwa hivyo I think hii album vile pia nilikuwa nimeiweka hiyo heshima ya kazi, hawa waliingia on board.
Iko na track kama ngapi hivi?
Iko na 18 physical, 22 digital.
Wa?
18 physical, 22 digital.
Yes.
Kwa lugha mwananchi wa kawaida ambayo tusikiza sasa hivi.
Ukinunua CD ile unaweza ingiza kwa DVD yako, hiyo iko na 18 songs
Yaani unamaanisha ukinunua hiyo CD ya kuona.
ya kuona.
Bili toka hapa wewe.
Bila anaangalia DVD ingine. Anyway.
Chana Bili.
Nataka kuingiza CD kwa DVD. Sasa
Shida ni unajua hizo CD zote ni za kucheza.
zinacheza.
Tuendelee King Kaka. Tukiendelea hapa wewe tutafutwa bwana.
Unasikia?
Hiyo swali next.
Alafu digital ni ile sasa ukiingia ku download kwa internet utapata
Naam.
Oh.
ziko 22. Kuna 4 extra songs.
Kwa wale ambao wanaingia katika mtandao.
Oh.
Yeah.
Wapi? www.
Itakuwa Songa. Na kuna website pia ya Eastlando Royalty ambayo itakuwa tayari by next week.
Oh, itakuwa na launch.
Ah, itaweza sana.
Ya, tutakuwa na website tu ukiingia ndio utapata yote.
Mbali na ile yako ya kawaida.
Mbali na ile yangu. So Eastlando Royalty tumeheshimu hiyo design mpaka tukaijengea website.
Noma sana.
Hii kitu inaenda kuwa kubwa.
Lazima tuheshimu kazi bana. Sasa kama tuheshimu, nani mwingine ataheshimu?
Enyewe yani lazima kazi iheshimiwe. Kuna masuala mengi ambayo tulikuwa tunaongea naye King Kaka muda usio mrefu, lakini sasa hivi ni fursa yako ya kuchomoka na DStv HD decoder ambayo tulikuwa tunakupatia wewe uende ukatazame bure pale nyumbani. Katika party, hebu nikwambie, nikuulize King Kaka, kwenu lazima kuna msee mmoja asipokuwepo, yani party inakuwa boring sana.
Yeah. Mimi.
Kwa empire yako yani.
Ni wewe.
Ni mimi, eh.
Leo ni wewe mwenyewe yani.
Eh.
You're the life of the party.
Oh,
Mbali na wewe. Mbali na wewe.
Mbali na mimi.
Nani mchokozi mchokozi mkienda Dundai ni hivi?
Inalingana kwa wapi? Kaka Empire. Kaka Empire nani anasumbuaga?
Ule
Timi.
Timi.
Tukienda out anasumbua sana.
Timi Tidat. Wow. Pesa haijui mwaka.
Ukweli.
Hata venye huwa unasema nani ameboeka?
Kenyatta kwa chwani. Haijui hata ukapata chwani mzee na chwani mpya zote pesa.
Haijui mwaka.
Zote ziko sawa.
Ndio maana unasikia watu wanaamka asubuhi wanatafuta pesa.
You know? Haijalishi una miaka mingapi.
Iwe mwaka, unaamka unatafuta pesa.
Haijalishi una degree ama uko tu mtaani pale.
Ndio hiyo. Pesa ni pesa.
Ukweli.
So album launch, kuna kiingilio, kuna tickets.
Kulikuwa na early bird tickets tushamaliza.
Naam.
Sasa tuko regular ndo zimebaki ambaye ni zinaenda kwa 1000. VIP 7,000, alafu kuna tickets zinaitwa royalty ambaye ni 40,000.
Hiyo
One ticket, eh.
Zimeenda hata moja.
nitashika royalty.
Zishaenda, ziko only 40 tickets. Saizi tumeuza kama 15.
Mimi nataka tatu hizo.
Sawa.
40 tu.
Nizione alafu nikurudishie. Acha nicheze hapo regular mimi.
Why should I come that day?
It's not a regular night. Kwanza kabisa, and then tunataka kufanya kitu tofauti pia sababu na believe sana ndo industry grow, lazima pia tufanye vitu tofauti.
Naam.
Na promise watu different.
Kwa hivyo wasanii wote ambao kwenye album watakuwepo ama baadhi yao?
Baadhi yao Yes.
Watakuwepo. Including
Christoph, of course lazima tufanye Dundai.
You know.
Kuna surprise artist mmoja mkubwa atakuwa. Atemi yuko.
You know.
Kapela yuko. Yani na promise watu a very good night.
Kapela bro, kabla tukurelease uende yani.
Haina shida. Hata sasa nakimbia naenda band practice. Alafu ndo niendelee na media tour.
Naam.
Lakini nimeshukuru sana to all the fans wamenishikilia tangu kitambo, asanteni sana na tuendelee kudundai. Next week on Friday Uhuru Gardens tukuje, na kama hujanunua ticket enda mymookh.com.
Naam.
mookh.com. Nunua ticket yako.
Ununue ticket.
See you next week on Friday. King Kaka kubwa.